Basi ilikuwa ni siku ya kuvuna kwa wanariadha wa timu ya Kenya wasiokuwa na uwezo wa kusikia ama deaflympics ukipenda, baada ya kampuni ya Safaricom kutimiza ahadi yao na kuwakabidhi shilingi milioni 12. Wanariadha hao walirudi nyumbani na medali 17.
Baada ya medali 17 kuletwa nyumbani na wanariadha wa Kenya kwenye mashindano ya wasiokuwa na uwezo wa kusikia deaflympics kule Sofia, Bulgaria, ilikuwa ni wakati wa kuvuna kwa washindi hawa. Washindi wa medali ya dhahabu walikabidhiwa shilingi milioni 1 huku wa fedha wakirudi nyumbani wakiwa na shilingi 600,000. Wale wa shaba walikabidhiwa shilingi 300,000.
Players, you did not have to tetemesha.
Simon Kibai Cherono alikuwa mwenye furaha chungu nzima kuwa alishinda dhahabu tatu kwenye mbio za mita 10,000, mita 5,000 na 1,500. Alikabidhiwa shilingi milioni 3 na kuongezwa milioni 1 kwa kuvunja rekodi chipukizi ya mbio za mita 10,000. Berila Teno naye hakuachwa nyuma na alikabidhiwa zake shilingi milioni 2 kwa kushinda mbio za mita 200 na kuvunja rekodi ya mbio hizo. Daniel Kiptum naye alienda zake na shilingi milioni 1 kwa kubobea kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji. Washindi wa nishani ya fedha ikiwemo Lucas Wanjiru kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, Peter Toroitich kwenye mbio za marathon walipewa shilingi 600,000. Baxton Menjo na alishinda nishani ya shaba kwenye mbio za mita 200 na akaponyoka na zake shilingi 300,000. Wanariadha wote walioshiriki kwenye mbio hizo watapewa maeneo ya kujifua kabla ya mashindano ya kimataifa. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.